Serikali ya Kenya imetoa taarifa ya kumchunguza yule mwanaume wa Kirasia ambaye alikuwa anawalaghai wanawake wa Kikenya, lakini pia imetokea hivyo Ghana. Alikuwa anakutana nao na kuwapeleka vacation, ndoto ya kila mwanamke kupelekwa vacation, hoteli nzuri, flight nzuri, maisha fulani hivi expensive, kama mwenyewe dada mwenyewe anavyozungumza.
We met that evening. He told me to cancel my flight. I had booked myself a small plane to Mombasa, but he told me, "I needed to cancel your plane. I will pay a more expensive flight at midnight." And that's what we did. I canceled my flight.
Huyu dada ni muathirika wa hili sakata, na yeye anasema sio moja kwa moja, anasema yeye hakuspendi na Mrasia huyu, bali alispendi na Mrasia mwingine ambaye alikutana naye uwanja wa ndege. Na Mrasia huyo baada ya kukutana naye uwanja wa ndege alimuuliza unaenda wapi, akamwambia anaenda vacation sehemu fulani ambayo ni ndani ya Kenya. Na yule Mrasia akamwambia basi naomba tuende wote, mimi nita tu cancel tiketi zako, ni kate tiketi zingine ambazo ni za ghali na nzuri, luxury kabisa na VIP, ili tuende wote tukaspend hizo siku ngapi unazoenda huko. Basi yule dada kwa sababu alikuwa na ndoto yake na anapenda maisha ya hivyo, basi akakubali kwenda huko, akaenda na huyo mzungu na wakaspendi. Lakini pia alimjua ni vlogger, alikuwa anarekodi hizo video kadhaa kwa ajili ya matumizi yake ya kuposti mtandaoni, na alisema before wakati walikubaliana kwamba hizi video unazorekodi nitaposti, lakini usiposti vile vitu vya ndani. Sasa ndo ilichotokea. Sasa anasema Mrasia huyu ambaye ameshare video mtandaoni akaiba video za yule Mrasia wake kule. Yaani Mrasia huyu ambaye alikuwa anatembea na wanawake wengi nchini Kenya aliiba video za Mrasia wa huyu mwanamke ambazo alispendi naye. So inaonyesha sasa hivi wazungu wengi wanakuja huku kuwatumia wanawake, kuonyesha kwamba wanawake ni dhaifu, ni vyombo dhaifu, na kuwatumia na kuposti video zao mitandaoni, na unapata followers na endorsement na vitu vingi sana kama lifestyle fulani ya kuonyesha wanawake ambao ni cheap zaidi kutoka huku Kenya na nchi za Afrika. Wanachokifanya kwa anachokifanya kwenye zile video ambazo alishuti naye yule Mrasia wake ambaye alisema alikuwa ni mpenzi wake na aliachana naye baada ya kuona ana share video zake za private. Baada ya kushare zile video, Mrasia huyu sasa ambaye anatembea na wanawake wengi akaamua kuzichukua zile video na kuzipost kwenye peji yake, na yeye akaonekana ametembea na huyu ambaye yeye alikuwa anatembea na wanawake wengi wengi na kuwarekodi. Kumbe anasema yeye hakuhusika na mwanaume huyu, ndio hivyo. Lakini alichoenda mbali zaidi anasema yeye hakwenda kwa ajili ya pesa wala sijui nini, alikuwa anataka tu maisha fulani, anataka tu have fun, kutembea hoteli nzuri na nini. Ndio hichi kisa ambacho kinaendelea sana huko nchini Kenya.